Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwani
Habari gani? Uko salama eh? Umeamua kusilimu sio? Oh. Mwenyewe umefuatilia Uislamu ukapenda mwenyewe ama vipi? Mwenyewe tu umependa Uislamu. Asante. Kwa hiyo sasa ukaamua kabisa ni kusilimu. Asante. Kwa hiyo ukitaka kusilimu ni maneno tu utatamka. Maneno haya ambayo nitakutamkisha ndiyo ambaye atakuwa amekufanya umesilimu. Ushasikia vizuri? Kwa sababu sisi hatuna mambo unachukua mtu sijui unamweka kwa maji ama unachukua mtu unafanya mambo fulani fulani, hapana. Ukitamka tu maneno haya umekuwa Muislamu. Haya, rudia maneno haya nitakayosema. Toka mkono wa kulia hivi, alafu fanya kidole namna hii, maanake Mungu ni mmoja tu. Haya, sema ashhadu. Sema na sauti kidogo. Ashhadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Aya, rudia tena. Sema ashhadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Kutamka tu hivyo. Hebu rudia maneno haya kwa Kiswahili uelewe maana yake. Rudia kwa Kiswahili. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya, ushakuwa Muislamu kwa maneno haya. Umesikia vizuri? Mtu akiwa Muislamu, kwanza, kwani tumekutamkisha maneno haya? Hebu patiwe kidogo mic nikuoneshe. Mwalimu, somee 15:1 Yohana. Kwa nini umetamka? Kwa nini hatujakuwekwa maji? 15:1 Yohana, tusikie vile anavyotufundisha. Maanake watu wengine wasema, mbona hao hawaweki mtu kwa maji akoe safi? Haya, sababu ni hii.
15:1 inasema kitabu cha Yohana, mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Naam. Mimi twende tatu.
3 inasema hivi, nanyi mmekwisha kuwa safi
Ndio. Nanyi mmekwisha kuwa safi ya nini?
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ambalo haya, mpe dada yetu. Umesikia maneno hayo? Hayo maneno uliyotamka tayari amekufanya ushakuwa safi. Umenipata vizuri? Hayo maneno uliyotamka umeingia katika Uislamu. Vile umeingia katika Uislamu, madhambi yako yote ya nyuma ishafutwa. Sasa wewe ni mtu safi, unaanza sasa fresh. Shanipata vizuri? Sasa mtu akisilimu, kuna jambo la pili ambalo linafuatia. Jambo la pili linafuatia, unachagua jina. Zamani ulikuwa unaitwa nani? Ulikuwa unaitwa Florence, eh? Haya, Florence nani? Nani? Hey, sisikii.
Florence Kerubo.
Oh, Kerubo. Ah, unatoka pande za Keroka, eh? Haya, vizuri. Sasa jina Florence ndiyo ambaye kwamba utabadilisha, Kerubo itabaki ya nyumbani. Pengine wewe ulikuwa unasema nikisilimu naweza penda kuitwa hivi, pengine Aisha, pengine Fatuma, pengine nani. Uko na jina ulikuwa umejiwekea? Ama sisi tukuchagulie jina? Uko na jina pengine ulikuwa inakupendeza, unasema nikiwa Muislamu naweza penda kuitwa hivi. Unayo yako? Ama tukuchagulie? Kwa sababu lazima ubadilishe jina, identity tu. Ha? Amina ndio ile imekupendeza. Haya, masha Allah, Amina, jina ya mama ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yatufundisha nyumbani ni kama tuko chuoni, maneno yalo ya dini kutusafisha nyoyoni, tutizame waumini.
Umechukua jina nzuri. Kwa hiyo utaitwa Amina Kerubo, ndiyo jina yako. Shanisikia vizuri?